Yes, and welcome to Dr. Mlelwa's Lecture again. Na siku ya leo ni baada ya siku kadhaa, siku ya jana tarehe 15 mwezi wa kwanza 2022, Baraza la Mitihani NECTA lilitangaza matokeo ya kidato cha 4, kidato cha pili. Sasa katika matokeo hayo shule ambazo zilifanikiwa kuwa shule bora na ile shule moja ya Kagera pale na shule zingine za St. Francis zimetoa wanafunzi bora kutokea Mbeya hapa nilipo. Lakini licha ya yote, watu wote tunakuwa na target. Kila mtu anakuwa na target yake na kila mtu huvuna matokeo kulingana na mazingira ya shule kwa ametokea. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote ambaye umepata ufaulu wa grade yoyote ambao anakuruhusu kwenda advance, basi usiwe na mashaka, na hata wewe ambaye umefeli basi usiwe na mashaka, kwa sababu Dr. Mlelwa's Lecture ndo majibu na wepesi wa njia yoyote ambayo ukielekea mbele yako, kwa sababu Dr. Mlelwa's Lecture tunafundisha masomo ya sayansi online, yani namaanisha physics, advanced mathematics, pure hiyo advanced mathematics au pure mathematics, basic applied mathematics, biology pamoja na chemistry. Na hapo tunafundisha wote ambao kama umefeli basi itatakiwa uende kusome private candidate kwa ajili ya kurudia mtihani. Tutakusaidia Dr. Mlelwa's Lecture kwa sababu katika mfumo wetu wa ufundishaji tunafundisha kwa njia ya video na video zetu tayari zimekuwa recorded. Kwa hiyo ukilipia au ukasoma zile za bure utasoma kulingana na speed yako ambayo unaitaka. Hiyo ndo moja kati ya faida kubwa sana ukisoma kupitia Dr. Mlelwa's Lecture, kwa sababu utasoma kwa spidi ambayo unaitaka. Ukitaka topic moja uisome ndani ya mwezi mmoja uimalize au ndani ya wiki mbili, basi maamuzi yanakuwa ya kwako, kwa sababu sisi vipindi vyote ambavyo tumevilenga kuwasaidia wanafunzi ambaye ana uwezo wa chini kabisa wa physics au mwanafunzi mwenye uwezo wa chini kabisa wa biology na kumleta katika grade ambayo itamsaidia kufika university level. Kwa hiyo usiwe na mashaka kwa level yoyote na grade yoyote, uwe mpata 3, iwe mpata 2, uwe mpata 1. Uliyepata 3 usijione kwamba umefeli kuliko aliyepata 1. Inawezekana uliyepata 3 kuja kufaulu ukapata 1 advance, afu aliyepata 1 O level akaja akapata 4 au 0 advance. Hiyo ipo na imetokea kwa watu kadha wa kadha, kwa sababu ukifika advance kule ni level nyingine na ni mazingira ya shule nyingine, na competition na mitihani na maswali yaliyoko kule ni ya tofauti na namna nyingine. Lakini Dr. Mlelwa's Lecture, kwa sababu ya tumeiona changamoto iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania, basi tumeamua tuje na suluhisho la tatizo lililopo, ambapo tumekusudia kukuletea vipindi mpaka mahali ulipo, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye ofisini, iwe ni mfanyakazi unataka kusoma, basi Dr. Mlelwa's Lecture ndo jibu la kitu ambacho kwa kihitaji. Utalipia vipindi ambavyo unavihitaji vya topic yoyote ya advanced mathematics au ya biology, mambo ya classification, mambo ya genetics, mambo ya reproduction utalipia, alafu baada ya hapo utatumia linki za vipindi vyote, utaendelea kufuatilia kulingana na spidi yako. Kwa maswali lolote, kuna group letu ambalo lina wanafunzi zaidi ya 1000 ambapo utaenda kuuliza swali lolote na utaweza kupata majibu kule, na magrupu mengine kama mawili hivi ya WhatsApp, wanafunzi wako kutosha, na cooperation tumeiweka vizuri. Dr. Mlelwa's Lecture for the better performance of your next exam. Kama una swali lolote kuhusu Dr. Mlelwa's Lecture, basi hakikisha unaliacha hapo chini kwenye comment, na baada ya hapo utapatiwa majibu ya hilo swali kwenye kipindi kinachofuatia, vipindi vinavyoruka kutokea studio kama hapa nilipo. Basi nikutakie kila laheri mfuatiliaji na mwanafunzi yoyote na mtu yoyote ambaye umetufuatilia Dr. Mlelwa's Lecture. Basi usikiapo taarifa njema kama hii, usisite kumtaarifu na ndugu yako na mtu yoyote aliye karibu pamoja nao. Basi nikutakie uwe na wakati mwema na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.